Makuu ya Baba Mungu aliyotenda kwa kuumba dunia.
Dunia. Na mabonde yote yaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo ya Mungu ni matendo ya ajabu aliyoyatenda kwa kuumba dunia. Bahari, milima na mabonde yote yaonyesha
Na mabonde yote yaonyesha utukufu wa Bwana.
Haleluya.
Yale Mungu aliyoyatenda kwako wa Baba.
Matendo makuu, matendo ya ajabu aliyoyatenda kwa kuumba dunia.
Haleluya.
Bahari, milima na mabonde
Mabonde yote yaonyesha utukufu wa Bwana. Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia. Na mabonde yote yaonyesha utukufu wa Bwana. Haleluya.
Aliyoyatenda kwa kuumba dunia.
Haleluya.
Bahari, milima
Tusimame, watu wote wasimame. Sifa la maabudu ni kusimama, tusimame.
Matendo ya Mungu ni matendo ya
Haleluya.
Ulivyoijaza ajabu, Mungu wa ajabu, wewe wa ajabu. Abecha pongo ombe ya babondo etwelongoi ta ole onalenge kwa nombe kemba abecha. Olinje tu uwanje kilinje tu ukanye ibeni unalingi wanobe mwami kya anyo wanja wetu ombe ya bamasetu taole taole tata kemba abecha. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, imba. Mungu wa ajabu, yeye wa maishara, Mungu ni mkuu, tumsujudie. Sujudu. Anastahili. Imba wa ajabu, Mungu wa maishara, astahili ya sifa ndiye Mungu ni tumuinue, tunakuinua, astahili wewe wa majina mengi, Alfa na Omega, ndiye Adonai, Mungu ni tumwinamie, tumsujudie, astahili uwe tunakuinua, sujudu. Imba wa ajabu, sifu mwenye nguvu, mwenye maisha ndiye Mungu ni tumsujudie, tunakusujudu, unastahili. Imba wa ajabu, sifu wa maishara, yeye El Gibbor astahili tumuinue, tunakuinua tu kuliko miungu yote.
Ndivyo alivyo.
Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote.
Anastahili sifa.
Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote.
Vitu vyote chini ya miguu yake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ni lazima nikusifu Mungu wangu, lazima mimi nikusujudie. Ni Muumba mwaminifu, Bwana aliyeumba mbingu na nchi.
Nami
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Asante. Amen.
Asante Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tunataka kuomba bila kuzikiri kwa mtu mwingine. Kuna mambo magumu katika maisha yako hayawezi kutoka kama hauyakiri. Walisema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Kuna zile ambazo hauwezi ungama tu peke yako na zinatoka. Ungama kwa mtu, watumishi wako hapo watakusaidia. Na ikiwa haujabatizwa, ambia watumishi ubatizwe na ujiunge na kanisa ambalo wanataja Yesu katika roho na kweli. Usiende kwa makanisa mengine ambayo wangali katika mizimu. Hapa kuna makanisa ya kweli ya Mungu, lakini wengine wanapotea, wanaingia kwa makanisa ya mizimu. Mungu akusaidie. Tuombe. Baba,
Baba
hakuna lisilowezekana kwa Yesu.
uliye na nguvu zote
Baba, hakuna lisilowezekana.
na mamlaka yote, uliye na mamlaka ya kufungua,
Teme yetu ni sema Injili ni uweza wa Mungu.
uliye na mamlaka ya kufungua,
Injili ni uweza kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya wokovu.
uliye na mamlaka ya kufungua,
Nchi yetu watu wana mambo mengi inawafunga.
wewe uliye na mamlaka ya kufungua,
Wangu wamefungwa, wamefungwa na ukosefu, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na ndoa zisizo halali.
wewe uliye na nguvu za kufungua, wewe uliye na nguvu za kuokoa, Bwana, jina la Yesu Kristo,
Maelfu ya mapepo inafunga watu.
kwa jina la Yesu,
Yesu alikuja ili kutufungua.
asante kwa sababu uko na uwezo wa kufungua.
Leo uko hapa. Katika kitabu cha Marko ulikuwa kule kwa Galilaya.
Mamlaka yako inatosha, uwezo wako Bwana unatosha,
Leo uko hapa Baraka Mshimbake Mkoko.
nguvu zako Bwana zinatosha,
Leo uko katika mkutano wa Israeli.
ukuu wako Bwana unatosha,
Angalia dada zako, kaka zako wanafungwa,
mamlaka yako Bwana inatosha.
na wewe unasimama leo kufungua.
Sifa zikurudilie wewe Bwana.
Bwana, fungua wa ndugu zako, fungua dada zako, fungua nchi yetu, fungua.
Asante kwa sababu unakumbuka. Simama katika jina la Yesu.
Tuko katika minyororo, tunateseka.
Uwezo na mamlaka na ushindi na fadhili na rehema na salama na amani ni kwako Bwana.
Bwana, acha utufungue na tuwe na ushuhuda. Watu wakitoka hapa waende washuhudie, nilifunguliwa, nilikutana na Yesu kwa Isereme, nilifunguliwa.
Asante kwa maana umeleta maisha mapya ndani ya miili yao, maisha mapya ndani ya roho zao, maisha mapya katika jamaa zao, maisha mapya katika pato zao, maisha mapya katika nyumba zao, maisha mapya kwa waume zao, maisha mapya kwa wake zao, maisha mapya kwa watoto wao, maisha mapya katika mapato yao, maisha mapya Bwana hata katika karama zao, maisha mapya wewe ambaye unafungua, fungua katika jina la Yesu.
Miaka 100 ilikuja na nikafunguliwa. Minyororo imeanguka, vidonda vimepotea, kilio kimepotea, manguo ya kuchakaa imepotea. Sasa niko huru, ninavaa vizuri, ninakula vizuri, ninakaa kati ya watu. Bwana, utasaidia watu wako. Asante Yesu, sababu tunapokuomba na tusikia.
Asante Bwana.
Tunakushangilia Bwana wa ufunguo.
Haleluya,
Uko ukombozi wetu, uko ufunguo wa shida zetu, na ni kwa ajili ya hivyo uko hapa.
haleluya, haleluya,
Tunakusifu, tunakushukuru Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
haleluya.
Amen.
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 Mungu awafungue wandugu.
Amen. Amen.
Amen.
Tushangilie jina la Yesu wa mama.